My name ni William Mwangi. Mimi ni Taekwondo instructor, second black belt holder. Kwa Kenya, mimi ndio vice president wa Taekwondo side ya development, na huku Ngong ndio chairman, na hii ndio klabu yako. So sisi hufanyia mazoezi hapa na wale vijana wanakuja tunafanyia mazoezi hapa.
6, 7, 8, 9, 10, down. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Taekwondo ni mchezo mzuri sababu ni mchezo wenye adabu. Wakati wowote ule tunaanza mazoezi huwa tunaanza na kukariri 5 principles za Taekwondo, tunaziitaga tenet. Tunakuwaga na courtesy, integrity, perseverance, self control, indomitable spirit. Na unaelezea student wako wote. Kama ni courtesy, watu wanajua ni lazima wakae na heshima. Tukuja kwa integrity, ni lazima mtu ajue the right and the wrong thing. So wakati wote ule unaamua ama kufanya jambo, ni lazima ufikirie. Namba 3, tuna self control. Lazima sisi wenyewe tujikinge kama ni mienendo yetu, tabia ama vitendo vyetu, sababu tumetrain. Then tuko na perseverance. Perseverance ni ile hali ya kuvumilia uchungu. Kuna uchungu wa akili na kuna uchungu wa mwili na pia kuna uchungu wa maisha. Wakati kijana anakuja hapa anafanya mazoezi, anazoea kuvumilia. Hata akipewa kazi, hata kama ni gumu aje, na hiyo ndio ile serikali yetu inachukuaga vijana inawapeleka kwa National Youth Service wapate endurance. Na ya mwisho tunakuaga na indomitable spirit. Indomitable spirit huwa tunasema ni ile hali ya kutokufa roho. Hata tukikuja hapa, mtu akikuja anakuaga white belt. Hiyo ndio mshipi wa kwanza. Na ndio ufike black belt, kuna viwango mingi sana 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 zenye unastahili wewe umefanya, sababu kuna muda kama wa miaka 4 mpaka miaka 7 ndio mtu afuge mshipi ya black belt. Kwa hivyo huwa tunaambia vijana lazima wavumilie na wasife roho. Hata kwa maisha, kama ni wanafunzi shuleni, tunawaambia lazima uvumilie na utie bidii. Taekwondo, tukiangalia jina Taekwondo inakuwaga na majina tatu. Tae Kwon, alafu inakuwaga na do. Tai huwa inamaanisha mguu, Non huwa inamaanisha mkono, na do huwa inasema it is the way of life, ni hali ya maisha. Kwa hivyo huwa tunasema Taekwondo tunatumia mguu na mkono, na hayo yote ndio iwe imemalizika. Lazima tujue kuishi na kuishi na watu. Huwa tunaishi na watu aje? Kupitia zile njia tano tulipeana: courtesy, integrity, perseverance, self control, indomitable spirit. Huo ndio umuhimu wa Taekwondo. So tunaambia watu sio kutumia tu ngumi na mateke, lakini lazima utumie akili, sababu kama huwezi tumia akili, common sense, huwezi faulu. Wale watu wenye tunatrainisha, zile challenge, changamoto zenye tunapatana nazo ni kukosa vifaa vya mazoezi. Nyumba zile tunatrainia haziko ile standard yenye inafaa kuwa, na pia equipment. Hata kwa Kenya bado hatujawahi pata equipment za Taekwondo. Na pia ikikuja ni kwa mchezo, zile safety equipment zenye watu wanafaa kutumia wakicheza bado hatujafika hicho kiwango cha kupata, sababu hizo ni lazima tuode, sababu ni Kenya hata Afrika hakuna factory yenye hutengeneza hizo vitu. Ule upande mwingine ni wale vijana wanakuja hapa, wengi hawajiwezi, sababu tunawaitisha tu kitu kidogo, watu wengi hawako kazi, na hata kama wako kazi, ile pesa wanapata ni hela kidogo sana za kukuja wafanye mazoezi na pia wajitegemee, waendelee na maisha. Kwa mfano, kama huyu mtu anaenda kazi ya ujenzi, anaenda kibarua ya kila siku, alipwe 200.
Akilipwa 200 ako na nyumba anakomboa, na maybe ako na familia. Akikuja hapa, sababu mimi kwa mazoezi yangu hulipisha 500 kwa mwezi, hizo ni shilingi tu 17. Lakini akitoa hiyo tuseme ni 20, akigawanisha ile pesa anapata ni kidogo sana. Na pia tusahau yule kijana ameshinda akifanya kazi ngumu ya kuinua mawe na kazi zingine ngumu ngumu. Kwa hivyo hata akikuja kwa darasa hataweza kabisa kutrain, sababu ako na huo uchovu na ilhali hajapata chakula cha kutosha ili ama hana wakati wa kutosha wa kupumzika ndio aweze kukuja kuconcentrate na mazoezi. Ya mwisho kabisa ni ile mentality ya umati. Wale watu tunakaa na wao, sababu wale mainstructor walikuwa wana train kitambo, wengi wao hawakuwa qualified kabisa kutrainisha. Kwa hivyo ile system walikuwa wanatrainisha nayo, hawakuwa wanapea vijana advice na saa ya kutosha, wanaonyesha vile taekwondo inaweza wasaidia. Wengi walikuwa wanafanya martial art kama ni boxing, karate, taekwondo, wanaenda wanakuwa wakora. So bado hiyo mentality iko na the society. Wakisikia mtu anafanya mchezo wa taekwondo, wanaona kama wewe unafanya ili uwe mhalifu, na sio ukweli hata kidogo. Sababu kama mimi taekwondo ndio hunilisha. Nilitoka kazi ya ualimu sababu nilikuwa ninalipwa pesa kidogo sana. Wakati huo ndio nilikuwa ninaenda ninasoma taekwondo. Wakati nilimaliza nikahitimu vizuri, nikakuja nikapata mashule na club. Wanalipa vizuri na kuna watu wengi sana wenye wanasaidika na taekwondo. Nikitaja tu kwa mfano, kama huko Nairobi penye mimi huwa nafanyia kazi wakati siko hapa, watoto wakikuja huko ama wale watu wanakujaga huko, one session ya taekwondo huwa wanalipa 1,000, 1,500. Kwa hivyo unaona kama mimi ni mtu anajua kujipanga vizuri, nikipata hata tu mtu mmoja ya kila siku, hiyo ni pesa inatosha, na ni just one hour kujihitimu kwa maisha na kuendelea na mambo zangu, sababu taekwondo iko na pesa. So yenye naeza uliza tu wazazi ni kwamba taekwondo ni kitu ya adabu na ni kitu ya kusaidia. ITF Taekwondo ni game yenye inakuwaga ni full body contact. Na that's why wakati wachezaji wanacheza hatutumiagi vifaa vya kujikinga kifua, ni kichwa tu na mikono na miguu. Lakini tukienda zile international fight tunatumiaga tu vitu za mikono, open glove na za miguu na groin guard peke yake, sababu ni games zenye zinakuwaga na very rules, very tight rule and regulation compared to WTF. WTF yenye husema World Taekwondo Federation, it is a sport game. Hata ukienda uangalie kwa mitandao utaona we define it as a sport game. So hata wakati wanacheza it is a semi body contact, huwezi pata mtu full. So wao wanatumiaga full protective gear, wako na chest guard, wako na vitu za kujiprotect mikono, wako na glove, wako na shin guard, wako na groin guard, ili unapata inakuwa ni sana sana, inakuwa ni mchezo.
Tukacheza na nikaweza kukuja na silver medal kwa middleweight category. Hizo achievement zingine ni za humu humu nchini ambapo tumeweza kucheza michezo ya mingi na nikashikilia rekodi. Mwaka ujao pia natarajia nitaenda World Championship ambapo natarajia kuboresha ile rekodi yangu na nitajaribu nikuje na dhahabu niletee nchi yetu sifa. Hii ilikuwa ni the first major event ya sisi kuattend as a new club, na hawa vijana wengi walikuwa na ujuzi ya miezi 6, 7, lakini tuliweza kuattend the Nairobi Open on March this year na tukaweza kuperform vizuri, tukakuja na trophy ya number 3. Na wengi hawa vijana hata wa leo niko na wao wanaendelea na mazoezi. Na hizo tournament zingine zote tumeenda, Kenya Open, Kiambu Open, General Cup, Memorial Cup, wameendeleza huo ushindi na wengi wanakujaga na hizo trophy na medal. Wakati hizo group mbili zinapatana, WTF na ITF, kama tumeenda game za ITF, sisi hutumia mtindo wao wa kucheza. Kama watu wa WTF watakuja game za ITF, wao wanatumia sheria zetu. So hiyo ndio tu tofauti ya WTF na ITF. Lakini ITF inakuwa ni full body contact. Saa hii tunajitayarisha kuattend the tournament. Tuko na Jamhuri Open Championship ya Taekwondo itafanyika Nairobi County tarehe 13, ni hii Saturday inakuja. So tunajaribu na vijana wangu ili at least tuende tucheze vizuri na tuone kama tutakuja na ushindi huko Ngong. Enda uchukulie wale watu uko na ndoo zao, uwachukulie form wajaze.
Na kupima mi weight nia nijaze.
Weight unapimwa pale. Yeah. Just wait. Wewe unachukua form unakuja pale unapimwa, anajaza. Hakuna mtu anajijazia. Kuna mtu wa kufanya hiyo kazi. Saa hii, saa hii, saa hii. Yeah, so watu wote wa club yako uwaambie hivyo. Acha watu wapimwe, tupange draw. Akina chama na wanachama wamefika wapi?
Aliniambia wako njiani ati wanakuja.
Wamefika wapi? Jiani.
Sijajua kwenye amefika, si atanidanganya tu.
Waambie 10.
Mi siwezi uliza mtu kwa simu kwenye amefika.
Watu wa Kawangware wakifika juu saa 4 tunafungua game officially. So wewe kama hujaingizwa kwa draw ni hivyo. Utaingizwa ile game itakuwa. Juu Karaithi tutafanya nini? Watu wanafaa ku keep time. So hiyo ni ya mwenye ana keep time. Hii ni ya jury president after kupaga draw. Hii ni ya mwenye ana record.
What? 62? In fact 61.
Sawa hiyo. Hizi tournament zenye ziko Nairobi County, mimi ndio organizer na mimi ndio nitakuwa director. So far tumeweza kuinvite counties zote za Kenya, lakini zile counties zimeconfirm kufika ni vilabu kama 10, sababu watu wengi wametravel, so wanafunzi wengi hawako mle vilabuni. Lakini tuko na kaunti kama kuna watu kutoka Mombasa, kuna wale wanatoka Isiolo, kuna wale wanatoka Kiambu, kuna wale wanatoka Embu, na sasa sisi tunatoka huku Kajiado County, na vile vilabu vingi vinatoka Nairobi County. Hii ni scoring ya watoto under 6 years. Wanafanya either forward, wanaweza fanya moving punch, wanaweza fanya kick, punch and a block. Then kuna point nimepeana 2 na 5. So mwenye depending na you unajua yenye utapea mtoto. So mwenye ako na mingi ndiye winner.
Kwa hivyo watoto watafanya nini?
Yeah?
Kama patterns.
Under 6 years, under 6 years old. Tuko na under nini? Niko okay, under 10 years niko nao. Under 7 years, so 7 to 10, 11 to 13, 14 to 18, this is 18 to 24, then 25 and above.
18 itaenda hapa.
Yeah, hii
18, 19, 19, kama ni 18.
ni 17, hii ni 18, hivyo female.
Oh, sawa.
Alafu unaweka club different juu tutaweka partner. So ukiona mtu kama ni Ngong, kama kuna club ingine different, unamweka akiwa partner yake. We are going to start with the junior under 6 years. Those ones, they won't do sparring. Depending with the ITF rule, they don't do sparring because those kids, they are still too young to fight and they can't follow the rules. The rules are very tight. So we are going to have the special talent. They are going to kick and punch, and then they will conduct some few blocks. So the one who will do the best, they are the one who will maybe get the gold, the bronze and silver medal. Tunauliza hivi, wale watu wote wanacheza. This is a friendly game, okay? So tujaribu sana sana sana. Try to be fair to your opponent. Is that okay? This is a game. What we need is only point. Okay? Not injuries. We don't want injuries here. We don't want people to go home with, I don't know, ambulance and what. We don't want that. Okay? So when you get inside here, the center referee will be very strict and the jury president. So if you behave in any unusual way, if you cannot control your temper, kama hasira yako huwezi control na upewa warning huwezi sikia, you won't have any otherwise but to disqualify. Tumeelewana hivyo? Tumeelewana? Are the rules okay? Kumbuka kwa ITF we don't have the point under the belt. Under the belt it is a direct minus point. Ukigonga mtu under the belt 3 times, you are disqualified. We don't kick under the no, we don't kick at the back. Why? Sababu backbone is very vital. So we don't have the any kick behind the back, that is a warning. 3 warnings, that is minus 1 point. Is that okay? Haya, this is how we do score the point. Any point to the head, that make 3 points. Only kick. Any kick to the head, 3 points. Any kick to the middle of the body, 2 points. Any punch, whether you do, we're going to have a demonstration from two of the students, one from Ngong, the other one from Karen. They are going to do pattern. Karidi and Joel, welcome to the center stage. Kwa taekwondo tunakuwaga na patterns ama tools. Pattern ni movement zenye zimesetiwa vizuri ambazo watu hufanya kuonyesha ujuzi wao wa taekwondo. Sheria inaruhusu kama mtu ako white belt anafanya the basic movement, akienda sana anafanya the first pattern, na vile anaendelea akienda yellow belt anafanya up to fourth pattern, na hivyo ndivyo huwa imewekwa internationally. Hiyo ndio waga inaonyesha power yenye uko nayo, the speed, the stability, and the use of techniques in the right way.
3, 4. Change the other leg. 1, 2, 3.
Benefit za taekwondo kwa watoto tunaanzaga na discipline, sababu wakati mtoto amezoea kufuata maagizo anapataga adabu, na huwa tunasema adabu ndiyo namba moja kwa maisha ili mtu afaulu. Na tunachukuaga from the year sababu that's a very critical age. That's when mtoto anafaa kuwa na courage na confidence, na development ya akili inakuwa very fast.
1, 2.
Ama kitu kama obesity haiwezi kapata mtoto wako. After this game on standby, we have now sparring. The first game is between Ismail Mohammed and Sulaiman Ali.
Watoto tutaondoa punch za kichwa kwa sababu hawana mouth guard, sawa. Watoto hawana mouth guard, nao safety sio nzuri, nao tusi count the technique ambayo ina yeah,
1.5 minute watoto. Yeah.
Kichwa. Hata kama basi waambie.
punch hakuna. Yeah,
Waambie tu. Waambie hakuna punch ya kichwa.
nitawaeleza, that's why nimewaita ndio. Yeah, iko clear.
Ah, iko. Iko clear.
Okay, sawa.
Mtoto anaingia kwa ring, anazoea, anajiamini, anajua so I can do that. Kama niliwin, ninaweza endelea hivyo hivyo. So that's why watoto wanaingia kwa ring, wanapata courage na confidence. Na sio tu hapo tu kwa ring, hata kwa maisha. Hizi karatasi ni njia tano na zile zote zimehesabiwa wametie.
Hizi ni za mtu mmoja.
Oh, then that was the mistake then.
Yeah, hizi ni za mtu mmoja.
Haya, sawa basi. So hii 98, hii ni 98. Alafu huu mwambie atuandikie total points. Unaona hizi point hatujui red ako na point ngapi, hebu muulize.
Huyu ni nani?
Oh. Kuna subtraction moja each, eh?
Yeah.
So this is 8. This is correct. This 100, 1, 1, 2, 3, 4. You didn't have that many points. You didn't have a headshot. Punches are not counted. So only 4 clean shots to the body. So 4 points minus 1 is 3. And this is correct.
So nani yako na hii? Red.
Yeah, red.
Haya, red subas. So kuna wanafunzi wengi sana ambao hawana uniform, na sababu ni kuwa taekwondo wale watu wengi wanafanya, kuna wale ambao hawajiwezi. Sasa unapata ukimfukuza umwambie aende akuje na uniform, huyo mtoto ama huyo kijana hatawahi arudi huko sababu hana ule uwezo. Uniform inakuwaga muhimu sababu wakati mtu amevaa hiyo uniform anakuwa na sense of belonging. Huwezi jua ni yule mtoto ametoka katika a poor background na mwenye ametoka from high profile people. Ninaona bidii ya yule mtoto na nikimpea hiyo medal aende aibebe hivi, itamtia motisha, atakuwa na bidii zaidi, sababu wakati anaiona kwa nyumba atafurahi akijua kwamba hii ni win, na ili next time hizo game zingine na niweze kuwin, lazima nitie bidii kwa darasa. Na sio tu kwa mtoto, inafanya mzazi afurahi zaidi, anaona mtoto wake hafanyi kazi ya bure. Kama msichana ameanza kufanya mazoezi ya taekwondo, anakuwa akijua mimi ninaweza. Huwezi mharass verbally ama physically sababu ako na courage. Ninamshukuru Mungu kwa kuniwezesha kutengeneza hii mashindano ya taekwondo kwa hiki kiwango. Sikuwa ninatarajia ya kwamba hii mashindano itakuwa hapa, sikuwa ninatarajia ya kwamba watu watatokelezea hivi, na sikuwa ninatarajia ya kwamba nitapata sponsor.